Kuelekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya Umoja wa Vijana Kata ya Kawe tumeweza kujumuika na wafanyabiashara mbalimbali ambao waliokuwepo hapa katika soko hili la Kawe. Soko hili linapatikana katika mtaa wa Mzimuni. Soko hili ni soko kubwa sana. Soko letu la Kawe linaweza kuwa na mahitaji ya kutosheleza kwa ajili ya wakazi wote wa Kawe pamoja na wakazi kutoka maeneo mengine. Tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miundombinu mbalimbali ambayo pia tumeipata kupitia soko hili. Tuna barabara nzuri kabisa ambayo ni ya lami na ya kisasa na ipo katika hadhi ya juu ambayo inatusaidia sana wakazi wetu kufika katika soko hili kwa haraka na kwa wepesi. Naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana wafanyabiashara mbalimbali ambao wanapatikana hapa katika soko hili letu la Kawe kwa umoja wao na ushirikiano wao ambao wanaotoa miaka yote kwa wananchi wetu, wanaweza kufurahi na kupata mahitaji yao kupitia soko hili. Tunashukuru vijana wetu wa bodaboda na bajaji pia wanapata ajira kupitia soko hili. Kwa maana hiyo, wana vituo mbalimbali ambavyo vinazunguka soko hili la Kawe. Soko letu la Kawe lilikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, asilimia kubwa ya changamoto hizo zimeweza kutatuliwa na asilimia chache zilizokuwa zimebakia basi na zenyewe zipo katika kutafutiwa ufumbuzi. Kwa pamoja tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo makubwa ambayo tumeyapata katika soko hili, lakini miundombinu inayozunguka katika soko hili, barabara za lami za kisasa pamoja na miundombinu mingine ambayo inawezesha wafanyabiashara mbalimbali kufika katika soko hili, lakini pia wakazi wa Kawe na wakazi wengine kufika katika soko hili. Happy birthday Chama cha Mapinduzi. Tukutane tarehe 5 Dodoma katika kuadhimisha miaka 48 kitaifa. Asanteni sana.
Naitwa Mama Beautiful wa Kawe soko jipya hapa Kawe. Mimi ni mfanyabiashara wa soko hili. Tunashukuru kwa ndani ya miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi tumeweza kujengewa barabara na vile vile tulikuwa tunalalamika wafanyabiashara soko chafu, lakini tunashukuru sasa hivi takataka zinazolewa kwa wakati. Changamoto ilikopo zamani kwanza ilikuwa ni barabara, wafanyabiashara wateja walikuwa wakija kama kipindi cha mvua hawezi kufika mpaka ndani. Na pili, changamoto tena nyingine ilikuwa ya dampo kule, matakataka alikuwa anajaa mpaka barabarani, alikuwa hazolewi kwa wakati. Lakini sasa hivi barabara tumewekewa lami, wateja wanakuja vizuri, na vile vile dampo lile sasa hivi takataka pia zinazolewa kwa wakati. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa ndani ya miaka 48 Chama cha Mapinduzi ametuwezeshea kutufanyia yale ambayo yalikuwa yanatusumbua katika biashara zetu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Neema Matias Misanga, ni katibu wa umoja wa vijana wa CCM wa kata ya Kawe. Leo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 ni katika mwendelezo kuelekea kilele cha kuzaliwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Sisi kama umoja wa vijana tumeazimisha tarehe hii ambao leo ni tarehe 1 mwezi wa pili, tukiazimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Kama vijana tumeamua tuitumie fursa hii katika kuonana na wafanyabiashara wa soko jipya hapa Kawe. Tumekata nao keki katika kufurahia kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tunatambua chama chetu kwa sasa kina miaka 48. Kimefanya makubwa sana ndani ya serikali yetu, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia uwepo wa Chama cha Mapinduzi, na yote haya ni katika kuendeleza au kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika Dodoma ya kumteua mgombea mmoja ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye atagombea uchaguzi mkuu wa 2025. Na sisi kama vijana, kama Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono, tunasema Samia mitano tena, hatuna mbadala, tunaenda na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!